Kwa upande wa Yanga ina nafasi kubwa ya kupata matokeo mazuri dhidi ya Real Bamako siku ya Jumapili na hata katika mechi ya marudiano ya hapa Tanzania jijini Dar es Salaam Machi 8 mwaka huu. Hii ni kutokana na Real Bamako kutokuwa na tishio sana kwa asili ya kiuchezaji wala kuwa na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu ambao wanaweza kuipa ugumu Yanga kulinganisha na TP Mazembe au Monastir. Kitu ambacho kinaweza kuisumbua Yanga ni soka la pasi za taratibu ambalo ndilo limekuwa imara kwa Real Bamako katika mechi zake nyingi msimu huu na hata mabao yake mengi imeyapika kwa kutumia staili hiyo. Timu hiyo pia ina washambuliaji wenye uchu ambao huwa hawafanyi ajizi kufumania nyavu ikiwa safu ya ulinzi ya timu pinzani inafanya makosa na wamekuwa wazuri katika kutumia nafasi chache wanazozitengeneza. Lakini kinyume chake Real Bamako imekuwa na udhaifu ambao kama Yanga ikiutumia vyema inaweza kuwafanya ipate matokeo mazuri dhidi ya timu hiyo ya Mali. Real Bamako sio wazuri kuzuia mipira ya krosi hasa zile za juu, lakini pia viungo wake wamekuwa wakiachia mianya ambayo hutumiwa na wapinzani kuwamaliza. Yanga inaweza kutumia vyema presha ambayo Real Bamako imekuwa nayo kwa sasa kutokana na mwenendo wa kutopata matokeo yasiyoridhisha kuimaliza timu hiyo ya Mali, kwani wapinzani wao hao wamecheza mechi tatu mfululizo bila kupata ushindi, wakipoteza 2 na kutoka sare 1. Huku Robertinho kule Nabi freshi tu. Makocha ya Simba na Yanga Nasreddine Nabi na Robertinho Oliveira wametamba kupata ushindi katika mechi hizo, na nukuu alichokizungumza. Nikianza na upande wa Nasreddine Nabi, anasema kwamba ushindi dhidi ya TP Mazembe unaongeza hamasa na morali kwa wachezaji kwa mechi dhidi ya Real Bamako. Ni mechi ngumu, lakini na imani tukiwa na mwendelezo wa kile tulichokifanya katika mechi iliyopita tutapata ushindi, alisema Nasreddine Nabi. Nikimalizia na Robertinho kwa upande wake anasema hivi, na nukuu alichokizungumza: ninaifahamu vizuri Vipers na nimefanya kazi pale. Na waamini wachezaji wangu na najua watapambana kufanya vyema katika mechi hiyo muhimu, alisema Robertinho. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.